Kuwa ni desturi yetu sisi watu wa 4A9 kuamini tunachokizungumza, kwa maana ya kuzungumza tunachojua na kujua tunachozungumza pasipo shaka aina yote ile. Na hii inatusaidia sana kujiangalia au kujikagua, tuko sawa sawa au hatuko sawa sawa. Nitakurudisha kwa dakika chache kwenye sayansi ya wenzetu. Leo niliamka na tafakari, kuna tofauti ya kitu kipya. Bahati nzuri nikawaambia wenzangu, tutizame vipimo ni aina ngapi na vinafanyaje. Nikaulizwa swali moja kwa mmoja niliyompa kazi hiyo, tukisema ni virusi vilivyokuwa ndani ya damu au tukisema ni mzigo uliokuwa ndani ya damu, ni kipi tulichokiona? Virusi ni nini? Tutapata ni kitu kilio hai chenye uwezo wa kuishi kwa mtu alio hai au kiumbe hai ambacho hakionekani isipokuwa kuzalisha kwa zile protini zinaweza kuonekana kwa maana ya mtu kupoteza uasilia. Je, mzigo huo ni upi? Una tofauti gani na zile tabaka tatu za T.R. Msigwa? Nikagundua kwa hakika hadi sasa, kwa sababu hiyo nilikuwa nimezama leo asubuhi, bado tuko sahihi na zaidi ya hapo tulivyokuwa tunaamini, kwa kuwa ni utaratibu unaovurugika na kuleta mzigo kwenye damu, na ule mzigo ndio unafanyiwa tathmini, unaonekana uko 100,000 au uko 40,000 au uko 20,000, kwa kuita tu ni virusi, lakini kuthibitisha hilo ni kazi kubwa, kwa sababu hakuna kipimo kinachothibitisha hilo. Au unaweza ukatizama kwa antibody, kwa maana ya mwili umeweka ishara fulani, kama vile vile alivyokuwa mtabiri nilomsema ambao alikuwepo kipindi cha nyuma, na wazee wengi bado wanatabiri. Anaweza kukwambia nyota yako ni ya mshale au nyota yako ni ya nini. Na mimi nikazungumza kidogo kuhusu swala hili, kusema watunzi wa vitabu hivi kama Abu Mashar al-Falak al-Kabir walikuwa wanajaribu kutizama mwenendo wa baadhi ya vitu na mwenendo wa mwanadamu, wanaoanisha, wanakuambia huyu ana nyota ya ndoo, huyu ana nyota ya samaki, huyu ana nyota ya nini. Ni watu waliofanya kazi ya kutafiti mazingira na wakaoanisha na tabia za mwanadamu, wakaweza kuweka asilimia fulani ikifika huyu mtu atakuwa anashabiana na kitu fulani. Ukija sasa katika masuala ya kiwango cha virusi kwenye damu, kama ni aina ya protini zinazozalika tutakuwa tuko sawa. Kama ni aina ya kirusi kinazozalika tutakuwa tuko sawa, kwa sababu tutakuwa hatuna kinachotuthibitishia hicho. Kwa hiyo huwezi kusema kwa ujasiri wote ule T.R. Msigwa tafiti yake au maelezo yake yana kasoro katika kutatua au kuleta jawabu stahiki katika safari hiyo ya maisha, hususan swala la ukosefu wa kinga. Na ukitizama hata wao wamesema ziko aina tano. Ukitizama hata watafiti katika lugha hizi za Kiarabu hawajakosea, asilimia ya mwili wa mwanadamu ni vipengele vikuu vinne, msingi wake ni kimoja. Hata ukitizama katika cells huku utakuta ni aina moja, msingi wake unaingia mara nne. Kwa hiyo ni vile vile tu, tatizo ni uelewa na kuamini. Kasema hii Mtanzania, kasema hii Marekani, kasema hii Mwingereza, kasema ni nani kasema. Kama alivyosema mwanasiasa mmoja, watu wanatizama nani kasema, sio nini kimesemwa. Tuache huko, nilikuwa nafanya utangulizi mfupi kuweza kueleza bado T.R. Msigwa hajaenda nje ya mstari, na naamini barabara yake ni vyema nzuri zaidi kuelewa ufafanuzi wa masuala haya ambayo yanaharibu utaratibu wa maisha ya mwanadamu, au mtu anaweza akakopi utaratibu huo naye akaingia kwenye mkumbo huo. Lakini bado tuna kila sababu ya kujifunza upya, tuna kila sababu ya kutafakari upya, Tuna kila sababu ya kutumia asili yetu ili kuhakikisha tunakaa sawa katika mstari na tunakwenda vizuri pasipokuwa na shaka kama taifa au kama Waafrika, na mambo mengine yakaendelea vizuri pasipo shaka aina yoyote ile. Ninaweza nisieleweki kama utakuwa utafakari kwa kina au unisikilize kwa kina. Lakini kama utakuwa unanisikiliza kwa kina na unatafakari kwa kina, utakuwa ni muumini mzuri wa T.R. Msigwa kwa faida ya afya yako na mambo mengine kuendelea. Nilisema na nilitoa mfano katika wiki yote nazungumzia ni namna gani tabaka au namna gani mtu anaweza akaonekana ameathirika na akaingia kwenye mkumbo huo wa kuonekana yeye ana virusi vinaoleta ukimwi, kwa maana ana ukimwi kutokana baada ya kinga zake kupoteza mwelekeo wake. Na hii ukitaka uamini vizuri, ukitizama hata ile mashine inayopima CD4 count, wanachokifanya, zile chupa za damu zinawekwa dawa tonye mbili mbili tatu, kuifanya ile dawa iwe ile damu iwe nyepesi. Wanaiweka kwenye ile mashine. Ile mashine inapigwa taa, inapiga taa kwenye damu. Ushapigwa taa kwenye damu, zile alama zinakwenda pale kwenye kompyuta, kwenye kile kioo cha kompyuta, inakuonesha namna gani ziko ngapi, alafu inakwenda kwenye printer, printer ina print ile inakwambia CD4 40, CD4 60. Kwa hiyo ni moja ya kutizama kilichomo ndani ya damu ni kitu gani. Ule mwanga mashine inatafsiri, inakwambia kinga zako ziko kiasi gani. Na unapojua kinga zimepotea ni kwa sababu ya kushindwa kuyafanya yale ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya, au magonjwa ya hapa na pale yanaweza yakapelekea ukaanza kuambiwa una magonjwa nyemelezi au una virusi vinaoleta ukimwi au una virusi aina kadhalika. Virusi ni aina nyingi. Hadi sasa viliotambulika ni zaidi ya 60 kama sijasahau, lakini ni hivyo ambavyo vimegundulika ambao vipo kwenye mitandao kama Google na kadhalika. Huo huko mimi sipendi kuzungumzia. Najaribu kutengeneza mazingira ya kukuleta pale ninapotaka kwenda ili tufatane na mimi vizuri katika kile ambacho nakusudia kuzungumza. Nachokusudia kuzungumza ni kuonesha namna gani tungejali asili yetu bara la Afrika. Tokea miaka hiyo iliyopita tungekuwa mbali sana. Kama tungetafakari kauli ya Mwalimu Nyerere, moja ya maadui yetu ni maradhi. Na tukachukua hatua stahiki kwa maana ya kutengeneza dawa zetu, kuziboresha dawa zetu na kuzithamini dawa zetu na kuzipa nafasi stahiki dawa zetu ili zitumike ndani na nje ya mipaka, tungekuwa tumepunguza kiwango kikubwa kama ndugu zetu leo wa India wanavyoweza kunufaika na tafiti zao na kuwafanya Waarabu, kuwafanya Wahindi, kuwafanya Waafrika, na wakubwa wengi ukimbilia huko, ni wachache wasiokwenda huko kwa sababu walithamini maana ya tafiti, walithamini vitu vyao na wanaingiza pesa nyingi kutokana na dawa zitokanazo na miti na kadhalika, kutokana na kujali na kuthamini tafiti zao. Kuchelewa kufika sio sababu ya kushindwa kufika tunapotaka kwenda. Unaonisikiliza sasa, bado sijaongea hasa makusudio ya mazungumzo yangu ya leo. Najaribu kukutengenezea mazingira ya kunielewa vizuri nini nataka kuzungumza, hususan namna gani 4A9 inavyoweza kuleta mabadiliko makubwa katika swala la afya na masuala mengine, lakini najaribu kuonesha namna gani tumechelewa, lakini kuchelewa kwetu sio sababu ya msingi ya kushindwa kufika tunapotaka kwenda. Tunapotaka kwenda kama Waafrika, tunapotaka kwenda kama taifa, ni kuwa na kujivunia cha kwetu, kwa maana mali asili yetu. Najua na wengi wanafahamu, nchi nyingi zinapenda kuzitumia nchi za Afrika kama dampo la product zao au soko kubwa la bidhaa zao. Si vibaya, hata sisi tuna nafasi ya kwenda kufanya biashara nje, lakini ndani ya taifa letu tumevipa thamani kiasi gani mali asili zinazotengenezwa na taifa letu? Hili ndio swali dogo la kujiuliza. Tukijiuliza swali hili, tutaimarisha, tutatoa nafasi ya kutosha bara la Afrika kuhakikisha dawa zetu zinakuwa na thamani kubwa na zinaweza kutatua matatizo yetu, tena bila kuchagua.
ndani ya hospitali, nje ya hospitali, na tukatengeneza soko kubwa na kuziwia pesa zetu za ndani za walima korosho, za walima mpunga na mazao mengine kuvuka nje ya mipaka ya Afrika pasipo shaka yote ile, na maisha mazuri yakaendelea. Unaweza ukawa na pesa nyingi kwa maana ya tajiri na mamlaka makubwa, lakini kitu bora ni afya yako. Ukiwa na mamlaka makubwa lakini afya yako ni dhaifu, hufurahii kwa kiwango cha kutosha mamlaka yako au pesa zako. Lakini ukiwa na afya bora, hata kama kipato chako sio rafiki, maisha yako yatakwenda vizuri pasipo shaka aina yote ile. Naingia sasa kwenye nukta yangu moja ya leo ambayo nimependa kuizungumza kwa upana kidogo kadri ya Mungu atavyonijalia, lakini dhamira kubwa ni kuonesha namna gani watu wa 4A9 wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha watu wanaotumia au watakaotumia dawa ya 4A9 wako salama zaidi kuliko watu wengine wanaotumia dawa aina zingine. Kwa mfano, tunapoanza kutumia dawa ambayo kuifanya yenyewe ndio kinga na kuto kuboresha kinga asili, tafsiri yake ni sawasawa na gari yenye matairi manne, tairi moja likapata iktilafu, likaondolewa, likawekwa lingine. Matairi haya yakipata itilafu, gari haitokwenda kwa sababu kanuni ya gari ni lazima iwe na matairi manne na yote yawe na upepo na yawe mazima ili gari iweze kutembea. Moja ya kanuni ya gari ni hiyo. Tunaposhindwa kutekeleza kanuni, tunashindwa kwa ufanisi kufanikisha tunachotaka kukifanya ili kiende vizuri zaidi. Kwa hiyo moja ya kanuni ya mwili muhimu ambapo sisi tunasema tumefanikiwa ni tofauti ya kuufanya mwili kuwa na kinga bandia. Ndiyo maana wanaotumia dawa maarufu za kuongeza maisha, kula kila siku, wanaacha madhara wanaoyapata, lakini akisema anaacha dawa hiyo, ana 90% ya kupoteza maisha yake, kwa sababu amechangia kuua kinga asili na kuishi na kinga mbadala. Ndiyo maana wao ni mashahidi kwa asilimia kubwa, wale watu wanaotumia dawa hizo ni madhara mengi wanaoyapata, na wakiacha wako hatarini kupoteza maisha yao. Utakubaliana na T.R. Msigwa kuwa umeua kinga yako na umeishi kwa kinga bandia na ambayo unatakiwa kila siku uwe nayo ili uendelee kuwa salama. Kwa kuwa umetumia kinga bandia na mwili wako ulikuwa umeshapoteza kinga, ndiyo maana yanazuka maradhi tofauti tofauti. Wenye kula vidonge hivi sana, kuna watu wengine wanapata tatizo la ngozi, kuna watu wengine wanapata tatizo la moyo, kuna watu wengine wanapata tatizo la kupumua, kuna watu wengine wanapata tatizo la miguu, miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto, miguu haina nguvu, mtu amenenepa kama gunia la mahindi lakini hali yake taabani. Na kuna baadhi ya watu madhara yake ni madogo, lakini hakosi kunung'unika kwa kukosa usingizi, wakati mwingine kusikia kizunguzungu, wakati mwingine damu kukauka, kwa kutumia dawa ambazo zenyewe zinakuwa ni mbadala wa kinga, badala ya kinga asili. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa asilimia zote, kwa sababu tumeweza kutengeneza dawa yenye uwezo wa kuboresha ile kinga asili ambayo inamfanya mwanadamu aweze kuendelea kuwa imara siku hadi siku, kwa maana mwili wake unaendelea kuzalisha zile cells za aina zote na kufanya mwili kuwa imara na kuondokana na maradhi yanayovamia mwili baada ya kinga kupoteza uasilia wake. Hii ndio faida ya kula dawa ambayo haina kemikali, unakula dawa haina sumukuvu, unakula dawa ambayo haiwi mbadala wa kinga yako ya mwili. Kwa tunaamini, ndio maana katika ukurasa wetu wa Facebook na mitandao mingine ya kijamii, YouTube na kadhalika, tunaonesha na utaona watu wenye maradhi tofauti tofauti namna gani wamefanikiwa, namna gani wako imara zaidi baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Kwa sababu dawa yetu haiwi mbadala ya kinga, inakwenda kuimarisha mfumo wa kinga kwa kina, na kinga zinakuwa bora zaidi na mtu anaendelea vizuri. Ndio maana mwenye moyo anafurahi, ndio maana mwenye sukari anafurahi, kwa maana kiwango cha sukari kinashuka kwenye damu, badala ile namba kupanda juu, namba inashuka, inakuwa katika hali ya kawaida, ganzi inaondoka, uzito uliopotea unarudi, kukauka mate mdomoni kunaondoka, dalili zote zile, ukosefu wa nguvu za familia unarejea katika hali yake, mwili unakuwa kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu hatukuweka mbadala wa kinga na bila kutumia kemiko yoyote katika safari ya kuimarisha afya ya mtumia dawa au mtu mwenye matatizo ya protini ambazo zinazalishwa na mwili wake zinaenda kufanya mwili kuwa so imara na kupoteza uasilia, na hatimaye mambo mengine yanakwenda ndivyo sivyo. Ndio maana tunasema kinga bora, jawabu sahihi. Lazima kuwa kuna mambo mawili. Nimeishia hapa jawabu sahihi, narudi tena kwenye nukta nyingine, alafu nitarudi kumalizia mazungumzo yangu mafupi ya siku ya leo. Katika maisha lazima ukutane na vitu vitatu au vinne. Kuna mtu atakuwa wako baada ya kukusikia. Kuna mtu atakuwa si wako baada ya kuishi na wewe. Kuna mtu atakupenda, kuna mtu hatokupenda. Kwa kisaikolojia lazima uamini hayo mambo yapo na yatatokea. Kwa hiyo yasikusumbui, kwa nini huyu ananipenda, kwa nini huyu anipendi? Na kuna mtu ni wako ni wako tu, anakukubali wewe 100% wakati wote, muda wote, baada ya kukusikia na ataendelea kukusikia. Kuna mtu mwingine alikuwa anakusikia, lakini baada ya kusikia atakuona huna maana yote. Maisha yako hivyo. Na safari ya maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapofariki. Kudhulumiwa, kugombana, kukosana, kutofautiana mitazamo, hii yote ndio maisha yenyewe, lazima ukutane nayo. Kudhulumiwa, kufanyiwa hasad, kurogwa, kufanyiwa kila kitu kibaya, kufanyiwa kila kitu kizuri, kuelewana na mtu, kutoelewana na mtu, haya ndiyo maisha, lazima ukutane nayo. Kwa hiyo lisikushangazi jambo hilo la kuelewana na mtu au kutoelewana na mtu, alikuwa wako leo si wako. Lisikupotezee wakati na lisikuondoe katika safari ya ndoto yako kutokana na kile unachokifanya katika safari ya maisha. Lazima utapata watakuunga mkono, lazima utapata wasiokuunga mkono. Lakini kinachotakiwa ni kutengeneza kitu bora na kizuri na kusimama katika ukweli. Utafanikiwa, hata kama utachelewa kufanikiwa, lakini utafanikiwa. Naamini pasipo shaka tumefanikiwa kutengeneza dawa ambayo inaimarisha mfumo wa kinga na kuondoa magonjwa tofauti tofauti katika mwili wa mwanadamu, na mwili ukawa imara na mambo mengine yakaendelea. Ndio maana tunasema ukitumia dawa ya 4A9 kinga zinakuwa bora, na si kwa maradhi ya VVU tu, maradhi mengine kama tunavyoeleza kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaonesha watu tofauti tofauti waliopata tija tofauti tofauti baada ya kutumia dawa ya 4A9. Nasi tungekuwa na mtazamo finyu au mtazamo wa kibiashara, tungeamua pasipo shaka yote kutengeneza dawa ya malaria, kutengeneza dawa ya sukari, kutengeneza dawa ya typhoid, kutengeneza dawa ya maradhi mengine mengine. Lakini kwa sababu tulijua dunia inakwenda inabadilika na kipato cha watu sio rafiki sana, tutengeneze dawa moja ambayo itakuwa inaweza ikatatua matatizo mengi katika mwili wa mwanadamu na mwili wa mwanadamu ukawa salama. Tunakutana na changamoto ya uelewa wa watu, tunakutana na changamoto ya mitazamo tofauti tofauti, lakini tunaamini tumefanya kazi nzuri na inaleta tija kwa jamii yetu na jamii ya Afrika pasipo shaka aina yoyote ile. Kwa hiyo milango iko wazi kuendelea kuniuliza, milango iko wazi kuendelea kutoa challenge yote, lakini tunaamini tumefanya kitu bora na kizuri zaidi kwa sababu ya afya ya ndugu zetu wa Afrika na watu wote ambao wanatumia dawa ya 4A9 ndani na nje ya mipaka ya 4A9. Leo nilikuwa naeleza ubora Nukta yangu ilikuwa moja, nimezunguruka sana, lakini msingi wa nukta yangu ilikuwa ni moja. Huwezi ukalinganisha 4A9 na dawa zinazotumika kwa kuongeza kinga au kupambana na virusi vinavyoleta ukimwi. Huwezi kulinganisha hata kidogo. Labda iwe ni mapenzi yako tu, lakini tukitizama ufanisi wake na utafiti wake na ubora wake, ni dawa ambayo inakwenda kuimarisha mfumo wa kinga na sio kuwa kinga mbadala. Wenzetu walighafilika hapo kutengeneza kinga mbadala, ndio maana wanaotumia dawa hizo wanapata madhila mengi na wanaishi kwa tabu sana kutokana na kumeza vidonge kila siku na vyenye madhara mengi katika mwili wa mwanadamu. Ni propaganda na siasa na kutumia mamlaka vibaya, lakini ingekuwa sio hivyo, tuna kila sababu ya kusema tumeweza na tutaendelea kuweza, kwa sababu tumeleta dawa ambayo haina kemikali, haina sumukuvu na inaboresha mfumo wa kinga asili na kufanya mwili kuwa imara na kuondokana na matatizo yote yale, kwa sababu unaenda kuimarisha jeshi muhimu katika mwili, linaweza kukabiliana na kila kilichoingia na mwili kubaki salama. Hii ndio ilikuwa nukta yangu muhimu ya siku ya leo, na naamini nafanya kazi kubwa sana. Leo kuna watu nimewahudumia wana miaka 5 ambao wanatumia dawa zingine za kuongeza siku. Kwa kila siku wanatumia vidonge viwili, kuna wengine wanatumia kidonge kimoja. Lakini ukitizama, bahati mbaya au nzuri, sielewi ni kwa sababu gani, lakini wanapata kiwango cha virusi vimepanda au vimeshuka kwa muda wa mwaka mmoja au miezi 6. Wale wenye kipato wanaweza wakatumia muda mfupi zaidi ili waone dawa wanazotumia zinaleta tija kiwango gani au hazileti tija kiwango gani katika safari yake ya mwili. Walio wengi hawana uwezo huo. Lakini nawapa swali moja, jikagueni. Yule mtu mwenye miaka 3 mpaka miaka 5 au 10, je, kwa kumeza dawa siku zote ni asilimia ngapi hata ile kumbukumbu ya kufuata hata lile boksi lao kiwango cha antibody au cha ule mstari kimeonyesha kuwa taafifu kwa muda wa mwaka mmoja au miwili? Ukitaka ulijue hilo, tizama miaka uliotumia dawa za kila siku na madhara yake na faida yake. Tumia dawa ya 4A9 mwezi mmoja ambayo inachanganywa na unga wa komamanga, alafu pima mstari ule unaokutambulisha wewe ni positive, au kipimo kinachosema kinatambua antibody ambayo zinakutambulisha wewe ni mgonjwa. Tizama mstari ule umepotea kwa asilimia ngapi. Hapo ndio utaamini kuwa TR Msigwa ametengeneza kitu bora na chenye uwezo mkubwa katika bara la Afrika, na watu wanaishi na virusi hawana njia sahihi isipokuwa yawe mahaba yao tu kula ARV. Njia sahihi ni kutumia dawa ya 4A9 kama anataka mabadiliko ya kweli katika safari ya mwili wake. Siasa na maneno mengine hayo siwezi nikazungumza, ni mwenyewe, kwa sababu mgonjwa ni yule anayetumia dawa, ye mwenyewe ana kila sababu ya kuona atumie dawa hizo na faida zake na madhara yake, au atumie 4A9. Nimetoa swali moja tujiulize, kama unatumia vidonge kwa muda wa miaka 5, faida gani umepata? Tumia 4A9 kwa muda wa mwezi mmoja, pima hata katika vipimo hivi vya angaza ambavyo mimi sivikubali. Kutokubali kwangu sio sababu ya wewe kutokuvikubali. Kila mtu Mungu kampa mtazamo wake na uelewa wake na hekima yake katika kuliendea kila jambo. Tizama, utapata jawabu kuwa nani anastahiki kuwa msaada wako katika safari ya maisha yako, katika kile ulichokipata katika safari ya maisha yako. Nimalize kwa kusema namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kuwa tumeweza, si kwa ubabaishaji, kwa kishindo, kutokana na tafiti ya kimagharibi na maelezo yao na wale wanafunzi wao, namna gani wanaelekezwa na wakufunzi wao, lakini tija wanaoipata kwa jamii husika, kama wangekuwa na kufanya research ya kutosha kwa kuwauliza wanaotumia dawa hizo, wangeamini kuwa jawabu sahihi ni TR Msigwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio Na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.